Hivi ikitokea umemkuta mke wako ana mahusiano ya kimapenzi na mwanamke mwenzake, utachukua maamuzi gani? Niambie hapo chini katika box la comment, nione nini maoni yako. Anyway, karibu sana. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii ni Bongo Star Media. Video yetu ya leo inaanza, kuna wanawake wawili wana mahusiano ya kimapenzi na walikuwa wanakisi katika chumba cha hospitali. Ndani ya muda mfupi mwanaume anaingia akiwa amebeba supu. Huyu mwanaume ni mume wa mgonjwa ambaye alikuwa anakisi na nesi. Bana we patamu hapo. Nesi baada ya kuona kuna mtu anaingia na anaingia ghafla, ikabidi ajifiche chini ya uvungu ili asigundulike kwamba kuna kitu ambacho walikuwa wanakifanya yeye na mgonjwa. Kwa hiyo nesi baada ya kujificha, jamaa anaingia ndani. Cha ajabu, anatoa sindano, anaweka sumu katika supu ambayo amemletea mke wake. Kumbe jamaa alikuwa na plani ya kumuua mke wake bana. Nesi wakati huo yupo chini ya uvungu, akawa anarekodi kila kitu ambacho anakiona. Jamaa akaenda kitandani akamwamsha mke wake ili amnyweshe supu ambayo ndani yake ina sumu. Nesi ambaye yupo chini ya uvungu, kwa sababu alishuhudia nini ambacho kinaendelea na nini kinaenda kutokea, basi akamshtua kijanja mwanamke ambaye yupo juu ya kitanda. Akamwekea simu yake kwamba usinywe hiyo supu, tafadhali, hiyo supu ina sumu. Kumbe huyu mwanamke siku zote alikuwa anakaa hospitalini hapa, na nesi kila wakati anatoa ripoti kwamba mwanamke bado hajatengamaa, anaumwa sana kwa sababu alikuwa na mahusiano naye ya kimapenzi. Inasikitisha eh? Dunia hii tunaenda wapi bana? Anyway, jamaa akawa anafosi ili amnyweshe hiyo supu mke wake ili afariki kabisa, kwa sababu kuna mambo yake ambayo alikuwa anamzibia kipindi ambacho yupo na uzima. Wanasemaga wanawake ni mashetani? Hapana, kuna wanaume pia ni mashetani. Mwanaume anaweza akakuua ili tu apate pesa. Hii dunia hii. Haya. Sasa mwanamke akawa ameona kwamba ameambiwa usinywe hiyo supu ina sumu. Kwa hiyo akafanya juu chini, hakuweza kudiliki kunywa ile supu. Mwanaume anambembeleza amnyweshe, lakini mwanamke wapi, anagoma. Akaangusha kijiko, mwanaume akasema hapana na kiokota. Akakiokota kijiko, lakini mwanamke akasema hapana, hicho kijiko kimeshachafuka, hakifai, nenda akakisafishe. Jamaa akachoka, adhima yake ni kwamba amnyweshe supu mwanamke afariki, lakini mwanamke alishaambiwa kwamba hiyo supu ina sumu na usinywe. Sasa jamaa baada ya kutoka kwenda kuosha kijiko, yule mwanamke ambaye yupo chini ya uvungu ndo ananyenyuka, anasema bana, nimemwona mpenzi wako anakuwekea sumu katika supu na video hii hapa ya ushahidi, tafadhali naomba usinywe, usinywe. Basi mwanamke anakubali kwamba usijali, sitakunywa supu wala nini. Jamaa ametoka kuosha kijiko, mwanamke anamwambia okay fine, nipo tayari kwa ajili ya kunywa hii supu, lakini nahitaji nikwambie kuna kitu kimoja hivi. Mimi inawezekana nikafa kama sio leo au kesho, kwa sababu hali yangu ni mbaya sana, lakini utajiri wangu, kila kitu changu nimekipeleka katika kituo cha kulelea watoto yatima ambacho walinisaidia mimi kipindi ambacho nakuwa. Kwa hiyo kila kitu changu, utajiri wangu wote nimewapa watoto yatima. Jamaa akachoka kwamba inawezekana vipi, mimi ndo mume wako, kwa nini uwape watoto yatima kitu ambacho hakiingia akilini? Mwanamke akashangaa sana, nilitegemea wewe ndo mume wangu, wewe ndo kila kitu changu, kwa nini usisapoti kitu ambacho nimekiwaza? Jamaa akawa mnyonge, akasema hapana, sio kwa ubaya, nimekuelewa mke wangu, ninasapoti hichi ambacho umeniambia. Wakati huo jamaa nguvu zikamuisha, ikabidi ailishe hata lile swala la kumnywesha supu, kwa sababu alijua kwamba kitu ambacho alikuwa anakipigania akipate amekikosa tayari, mali zote, kila kitu chote wamepewa watoto yatima. Kwa hiyo jamaa akatoka nje na akaenda kuitupa ile supu ambayo ndani yake ilikuwa ina sumu. Akarudi katika chumba cha hospitali. Jamaa akiwa nje, nesi anamfuata anamuita kwamba tafadhali njoo mara moja. Jamaa anaingia ndani, anakuta mke wake amelala. Nesi anamwambia bana, mke wako tumemkosa, mke wako tumemchelewa, mke wako amefariki, hana pumzi tena, lakini kuna hizi dokumenti amenipa ili nizipeleke katika kituo cha watoto yatima, mali zake zote zitakuwa chini yao. Jamaa akasema haiwezekani, ina maana kila kitu kawaandikia watoto yatima? Mwanamke akasema ndiyo. Akasema kwani kuna mtu yeyote ambaye ameziona hizi document?
Mwanamke akasema sidhani, kwa sababu ameandika leo na amenipa leo. Jamaa akasema usijali, mimi ndo mume wake, hata kama anakufa sawa tu, hizi mali nitafanya juu chini, kila kitu kiwe changu. Akachukua dokumenti huyo, anaondoka zake. Hajafika mbali, polisi wanamkamata, wanamwambia tafadhali twende ndani, tunahitaji kuzungumza na wewe. Jamaa anasema kwa kitu gani ambacho tuzungumze? Polisi anamwambia sihitaji mazungumzo mengi, naomba tukazungumze. Jamaa anashtuka kusikia sauti ya mke wake. Mke wake anamwambia yeye, ulijifanya mjanja eh? Wewe ndo umeingia matatizoni, ulihitaji kuniua, sasa nipo hai. Kila mtu akawa anashangaa. Mwanamke akasema umeniwekea sumu katika chakula, lengo ni kuniua kwa tamaa ya mali. Funua hizo dokumenti ambazo unahisi ni za urithi, tizama ndani yake kuna nini. Jamaa anafunua, anashangaa kuna picha ambazo zinamuonesha akiwa anaweka sumu katika chakula. Bana we, jamaa alichoka sana tena sana. Akasema hapana, hii haikuwa sumu, hii zilikuwa ni vitamini za chakula, nilikuwa nakuwekea ili upate vitamini zaidi. Nesi akacheka akasema hapana, chakula ambacho ulikitupa kwenye dustbin hichi hapa tunakipeleka maabara tukakipime ili tujue kuna vitamini au kuna sumu. Bana we, mwanamke akasema wewe una tamaa ya pesa na mimi nilitaka nikupime tu uaminifu wako, sio binadamu ambaye unapaswa kuishi na mwanamke, nenda kafie jela. Kweli bana, askari wakamchukua mwanaume wakaenda kumshtaki kwa kujaribu kufanya mauaji ya mke wake, na mwanamke huyo akakumbatiana na nesi na maisha mengine yakaendelea. Sasa swali kubwa ambalo mimi nahitaji nikuulize, je, ungekuwa ni wewe huyu mwanamke ungefanya maamuzi gani? Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media, na imani kuna funzo kubwa sana ambalo umelipata kupitia maisha ya mahusiano, kuaminiana na jinsi ambavyo tamaa ya pesa inaweza ikageuza utu kuwa chuki na unyama ukaonekana. Karibu sana, hii ni Bongo Star Media. Usitoke, kila siku nifuatilie kupitia YouTube chaneli yetu inayofahamika kama Bongo Star Media. Siku njema iwe nawe. Basi tu niseme kwa leo tuishie hapa. Bye bye.